Isri Mohamed yuko hapa, tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na jambo la tarehe 26, si ndio bana?
Julai ya moto.
Julai ya moto, Da Boxing Derby.
Ya Julai ya moto. Da Boxing Derby.
Mambo vipi lakini?
Mambo safi.
Mnaendelea vizuri? Mpendeza?
Tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Kwenye ngumi kutamu huku.
Kutamwe.
Zoea mipira kwenye ngumi kutamu kutamu
Faraji na sisi tuingie kule.
Karibu.
huku.
Sema ni mchezo ambao huwezi kutegea. Ni mpira wa miguu unaweza ukatembea kidogo huku watu mpira uko upande mwingine.
Utegei? Kule si unategea, unamkwepa mtu, unazunguka kwenye ring kama nilikuwa namuuliza Aidan hapa kusema unakimbia refa nani wako akiona mambo mazito anarusha taulo.
Ngumi ukizubaa kidogo tu. Anarusha taulo.
Lakini akishakuona sasa, nikamuuliza akishakuona bado uko vizuri unapambana akarusha taulo, si mnapambana wenyewe kwamba kwa nini umerusha taulo wakati niko vizuri?
Mimi bado najiweza.
Mambo yanakwenda, yani mchezo mzuri sana of course, na Watanzania walikuwa wameumisi kwa muda hivi, na Isri umekuja hapa bila shaka Watanzania watarejea nini, kwa sababu kulikuwa na ukimya ambao upo. Sasa mmekuja na kitu ambacho Watanzania wanataka kufahamu. Kipi hicho?
Kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza, lakini pia niseme ni ushindi wa watu wa ngumi sisi.
Naam.
Ukimya ile vuguvugu lilikuwa linaendelea kidogo la Azam TV lilituumiza wengi. Kwa hivyo niwapongeze, nisema nikifika leo kitu cha kwanza kwanza nitawapongeza.
Okay.
Sisemi ni ushindi wa Azam TV, ni ushindi wa sisi watu wa ngumi, yes.
Okay, tunashukuru sana wote.
Kwa hiyo nianze kwa kuwapongeza. Lakini pili, Da Boxing Derby. Da Boxing Derby.
Boxing Derby
Nchi hii tumezoea kuona derby kwenye nasikia tu Simba Yanga Simba, lakini huku kwenye ngumi sisi tuna Da Boxing Derby ya moto kweli kweli.
kwenye mchezo wa mpira wa miguu tu. Simba na Yanga. Boxing Derby. Hiyo ni ya moto.
Yaani pambano tunalifanya kila mwaka.
Okay.
Lakini hili la sasa hivi mimi mwenyewe nimenyoosha mikono.
Umenyosha mikono.
Hatari.
Unabaki kutazama tu kwamba itakuwaje.
Mimi ni sehemu ya watu wanaoandaa hili jambo, lakini nimenyoosha.
Ndio. Mikono.
Da Boxing Derby ni tarehe 26 Julai na ni ya moto kweli kweli.
Okay. Na tuanze kutazama sasa maandalizi kuelekea katika tukio la kesho pale Mabibo.
Fights ni nyingi pia. Sasa pambano ni tarehe 26 Julai, kwa maana itakuwa Jumamosi ya tarehe 26, lakini mambo mengi sana huku mtaani. Watu nani anacheza nani achezi, watu wakishasikiaga Peaktime Promotion wanajua mapambano yetu yanakuwaga mazito kweli kweli.
Okay. Wanataka kujua.
Kwa hiyo kesho tunafanya tukio kubwa, tukio ambalo tutakuwa tunatambulisha sasa zile fight, tutakuwa tunatoa ile tunasema official announcement kwamba jamani tuna pambano. Mmemsikia tu Ibrahim Class kwamba atacheza na Nasibu Ramadhani hiyo rematch. Wamesikia Lauren atacheza na Saidi Bwanga, lakini fights ni nyingi.
Ni nyingi.
Mpaka sasa hivi main card haijulikani, under card haijulikani.
Bwana we. Peak time promotion yao.
Fight zote za moto, Peaktime, mambo ya Peaktime Promotion. Kwa hiyo kesho tutafanya hiyo official announcement kuanzia saa 9 alasiri pale katika viwanja vya Mpakani Mabibo.
Mabibo.
Kila mtu asogee pale. Kesho yenyewe tunaanza kutoa burudani.
Kesho yenyewe. Labda hapo hapo, kwa nini unajua Watanzania wengi wanatamani waliposikia hivyo Peaktime Promotion pengine ingekuja huku kwetu sehemu fulani. Kwa nini Mabibo?
Unajua tukitaka kusema ukweli, hauwezi kuitenganisha Mabibo na masumbwi.
Na masumbwi. Hiyo ndio point kubwa ambayo nimeitazama.
Yaani kuitenganisha Mabibo na masumbwi ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo watu wa Mabibo wanaitika sana kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tukiwa na mara nyingi tumekuwa tunafanyia pale, hasa kama pambano la Dar es Salaam.
Okay.
Yaani ni kama Mabibo ni makao makuu ya ngumi. Ukisema kitu kwa Dar es Salaam hapa, mwitikio unakuwa mkubwa, watu wengine pia maeneo mengine kupata taarifa inakuwa rahisi zaidi.
Mwitikio unakuwa ni mkubwa. Mbalimbali wanavutika pale. Umesema kuna jambo mmeliandaa hapo kesho Mabibo, watakaohudhuria pale, kipi ambacho watarajie?
Sasa kesho usipokuwa makini unaweza kujua ndo siku ya pambano.
Kweli
Yaani kesho inabidi ukae kitaalamu sana. Usipokuwa makini unaweza kujua ndo pambano lenyewe.
ndio pambano, siku ya pambano lenyewe.
Pambano ni tarehe 26. Kwa hiyo kesho tunategemea mabondia wote ambao watacheza hiyo tarehe 26 watasogea pale kwa staili zao tofauti.
Okay.
Sisi hatujawahi kuandaa pambano bondia akaja tu hata kupima uzito akaja kizembezembe.
Peke yake tu kizembezembe hivi.
Yaani ndio maana kwamba usipokuwa makini unaweza ukajua kesho ndo siku ya pambano.
Yenyewe.
Kwa hiyo tunatarajia, lakini pia kutakuwa kuna burudani nyingi.
Okay.
Yaani wasanii wa singeli, wasanii wa kawaida, sijui, yani kila unachokitaka unakipata kesho.
Na kuanzia saa 9 ina maana nyuma ya saa 9 kuanzia labda saa 7 huko au saa 9 yenyewe hizo burudani zinaanza hapo mpaka labda kufika saa
Donate hiyo.
Yaani saa 9 ndo muda rasmi tunaanza, lakini hapa nyuma hapa Mabibo ni ya moto, huwezi kuanza saa 9 tu. Kwa hiyo lazima kidogo mambo yanakuwa mengi, lakini saa 9 alasiri jambo letu linakuwa limeanza.
Nilijua. Sawa. Faraji, kuna jambo nilikuwa nataka kukuuliza.
Yes, na ni mashindano ambayo mnafanya kila msimu, yani kila mwaka, si ndio?
Sasa sisi Peaktime Promotion tunaandaa mapambano, lakini tuna mapambano yetu ambayo ni lazima kila mwaka tufanye, likiwemo hili la Dar Boxing Derby, lakini pia tuna pambano linaitwa Usiku wa Mabingwa, lenyewe linafanyikaga tarehe 26 mwezi wa 12 tu.
Ndio. Muyafanye. Sawa. Sawa, sasa nilikuwa nataka ile ambalo mnalifanya la Dar Boxing Derby.
Ndio.
Swali langu linakuja kwa sababu msimu mlishafanya msimu jana, mlifanya msimu juzi, huu ni 24, 25, mnataka kufanya tena.
Ndio. Ndio.
Kupitia misimu miwili au mitatu ambayo mmeshawahi kuandaa, kuna kufanikiwa.
Ndio.
Yaani mlifanikiwa kuandaa vizuri, lakini labda msimu jana kulikuwa kuna changamoto. Sasa kuendea hii ya msimu huu, zile changamoto ambazo labda zilitokea msimu jana kufanya jambo lenu likamilike, mlizichukua kama sehemu ya kujifunza zaidi, kuboresha.
Ndio.
Mmejipangaje zaidi kufanya kitu bora zaidi ukilinganisha na msimu jana?
Wakati naanza kuzungumza hapa na Kidedea nilimwambia pambano la msimu
Umenyosha mikono juu
Kanyosha mikono hivi.
nimenyoosha mikono.
Yaani hata mwenyewe haelewi kwamba inakuwaje.
kabla inakuwaje?
Mimi mwenyewe linanitisha, yani mimi
Okay.
Main card haijulikani kwa sababu
mwenyewe mpaka sasa hivi main card haijulikani, watu wasogee kesho mapema. Lakini kwenye swala la changamoto, kila kazi ina changamoto.
Yeah.
Sisi ni wazoefu. Uzoefu unatusaidia sana. Sisi tumeandaa mapambano mengi sana makubwa nchi hii. Makubwa, na tumeshaandaa pia mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo hizi changamoto kila siku zinavyokuja, maana yake zinatu challenge kidogo na tunazi overcome. Pambano la tarehe 26 Julai, nimekwambia sisi wenyewe linatuumiza vichwa, hatujui main card ni nani, kwa maana kila mechi inaweza kuwa main card.
Mpaka sasa hivi
Inaweza kuwa main card.
Kwa hiyo maandalizi yake ni makubwa, lakini changamoto zote tumezimaliza.
Na kwenye swala la mwitikio naamini kabisa utakuwa mkubwa kama ulivyosema na kama ilivyo kawaida.
Ndio.
Security vipi? Mmejipanga vizuri?
sahihi.
Unajua da boxing derby.
Ndio.
Unajua hata kwenye michezo dabi, siku ya dabi mazingira yake pia yanakuwaga tofauti.
Tofauti.
Unasikia waamuzi wameongezwa, ulinzi umeongezwa, dabi yenyewe. Kwa sasa hii pambano letu sasa hivi, kwa sababu tumelipa heshima sana neno dabi. Maana yake fight zote kwenye ngumi huku sisi ni ngumi tunaongea.
Ni ngumi.
Inawezekana kwenye kujibizana kidogo sisi tunazungumza ngumi.
Ngumi.
Kwa hiyo kwetu security inatakiwa iwe kubwa zaidi kuliko hata kwenye michezo mingine.
Yeah. Kabisa.
Ulinzi sisi kwetu na usalama ni kitu cha uhakika kabisa.
Okay.
Ndio.
Kuna bondia wananchi wanamzungumzia sana, hajaonekana, haonekani, wanatamani wamuone. Na kama ulivyosema kwamba nyinyi wenyewe mmenyosha mikono kwamba sasa hata kama huyo atakuwepo, hiyo da boxing derby inakuwaje?
Mikono juu.
Mfaume atakuwepo
Mfaume bwana, Mfaume ni kipenzi cha Watanzania.
kabisa.
Maana tusiseme tu Mabibo nyumbani kwao, lakini yule ndo mtu anasemaga mcheza kwao hutunzwa.
Hiyo tunzo ya
Yule bwana anatunzwa sana kwao, lakini pia ni kipenzi cha Watanzania. Mfaume atakuwepo na wataanza kumuona kesho. Kwa hiyo atacheza na nani?
Wataanza kumuona kesho.
Wavute subira. Kesho wasogee pale viwanja vya Mpakani mapema. Lakini Mfaume ni uhakika kabisa. Ni moja kati ya mabondia ambao watapanda ulingoni, na nikwambie tu Mfaume fight yake ya mwisho amecheza kwenye pambano letu tarehe 26 mwezi wa 12 nadhani ilikuwa mkoani Arusha. Kuanzia pale hakucheza.
Ilikuwa hakucheza tena na nakumbuka.
Kwa hiyo sisi alicheza fight yetu ya mwisho na anacheza tena fight yetu. Kwa hiyo amekuwa na ukimya kama miaka miwili.
Miwili hivi ya.
Lakini watu bado wanampenda. Sisi tumemrudisha Mfaume na waje waone kesho atacheza na nani.
Wanampenda.
Lakini pia hapo hapo nimpe ujumbe Mfaume. Kwa kweli afanye mazoezi.
Afanye?
Huyu mpinzani wake afanye mazoezi.
Afanye mazoezi. Mfaume tunamjua Mfaume, ukiona yuko kimya anajifua.
Anafanya sana mazoezi pia, yes. Kwa taarifa ambazo ninazo kwamba Mfaume anafanya mazoezi kwa sababu anajua dabi.
Anajua da.
Dabi ukipigwa umepotea.
Unajua ukipigwa kwenye dabi hata kula sometime unakuwa unakimbia, unajifungia ndani.
Unakula kisirisiri.
Wala upigwa na mpinzani kabisa. Na hili tumeona kwa asilimia 99 ni mabondia wa Tanzania. Kipi ambacho mlikaa mkafikiria mkasema hawa mabondia wa Tanzania ndio tutengeneze siku hiyo ya Dar Boxing Derby, wacheze wa Tanzania wapate ladha ya vitasa yenyewe ya Tanzania?
Nature ya jina la pambano na maudhui yake ni Dar Boxing Derby.
Boxing Derby.
Sio tu mabondia wa Tanzania, ni mabondia wa Dar es Salaam.
Wow, okay, wa Dar es Salaam.
Ni dabi ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo haiwezi kuhusisha mtu kutoka labda Jamaica au kutoka nchi gani nyingine.
Se.
Ni Dar Boxing Derby.
Na siku hiyo mapema sana.
Mapema eh?
Siku hiyo mapema sana. Tarehe 26 hiyo.
Malumati.
Mapema.
Kwa pale tunaenda kukutanisha mahasimu.
Tutaenda.
Mahasimu.
Ni wewe nilikuwa nakutafuta kwa mfano kama mechi ya Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani.
Nasibu Ramadhani.
Ile mechi ilichezwa.
Ibra akashinda, lakini Nasibu alibaki na kinyongo.
Kwa bana hata.
Sasa cheza tena. Kama mara kwanza ulifanya makosa rekebisha, lakini Ibra pia aendelee kuonyesha ubora wake.
Ya, sahihi.
Hiyo kama naitazama naona da ndio da boxing derby yenyewe.
Yaani hiyo dakika hiyo
Lakini achana na hiyo, kuna mechi ya Lauren Jafet na Saidi Bwanga.
Na Saidi Bwanga.
Ai, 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 ai.
Hiyo tena ndo
Kuna mechi ya wanawake Stumai
Tumai.
Stumai Muki.
Muki na Sara Alex.
Yes.
Nataka nikwambie kati ya mechi ambayo utakuwa unaiangalia ni ushaikubandika maziwa jikoni huku unatetemeka.
Tumai hatari.
Ndio. Ni mechi mapambano ya wanawake tunayo mawili.
Mapambano ya wanawake yako mangapi?
Iko hiyo ya Stumai
Mawili.
Tumai
Na Sara
Muki na Sara, lakini pia yupo Debora Mwenda na Asia Meshak.
na Asia Meshak.
Unajua sisi ni kama sera yetu. Hatuwezi kuandaa pambano bila kuwa na mapambano ya wanawake.
Ya wanawake.
Yes.
Ase, mnafanya vizuri sana. Sisi tuwapongeze sana Peaktime Promotion.
kitu kikubwa
Mnafanya kazi kubwa na mnawajali wa Tanzania, sio tu wapenzi wa Vitasa, lakini hata wale wenyewe wanaocheza kwenye ulingo pale.
Of course.
Mnawatizama kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwa nasi bado viwanjani, unaona kile ambacho umeletewa hapa. Ulikuwa ufahamu, lakini mabondia siku hiyo watakaocheza umeambiwa kidogo tu Nasib Ramadhani na Ibrahim Class Mawe. Lakini nani anaenda kuifanya ile dabi yenyewe ama kunogesha nabi bado inakuwa kitendawili, kwa sababu mapambano yote ukitajwa huyu na huyu bado unasema kwa nini isiwe dabi hii hapa, kwa nini isiwe dabi hii hapa? Lakini yote kwa yote ni siku hiyo. Lakini kumbuka kesho kuanzia saa 9 alasiri pale ndio kutakuwa na wenyewe wanasema kidele mwali kipika, siku ya mpole wenyewe.
Trailer kama movie. Yaani trailer ndo kama movie sasa.
Sawa, mimi nikushukuru sana Isri Mohamed, na tutakuwa pamoja katika hilo jambo la kesho, lakini
Lakini hapo hapo pia kwa kumalizia, kwa watu wanaotutazama sasa hivi kupitia Viwanjani, kesho wafike mapema pale kwenye viwanja vya Mpakani Mabibo, na kwa wale ambao wako mbali wafuatilie kupitia Azam TV, kila kitu kitakuwa mubashara.
Okay. Ndio.
Watazame waone mabondia wao, mtu aanze kuchanga changa hela zake kufikia tarehe 26.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale wa mikoani huko kabla ya kufikia tarehe 26 basi watazame kesho mubashara kupata listi kamili, lineup kamili ya mabondia watakaocheza na utaratibu itachezwa wapi.
Achange change. Ndio. Ndio.
Nikuibie tu siri kidogo, pambano litachezwa sehemu ambayo halijawahi kuandaliwa pambano.
Venyewe bado haja.
mpya kwa hiyo.
Sisi ndo kawaida yetu. Sisi tuliandaa pambano bichi, watu wakashangaa bichi, lakini tukaandaa. Kwa hiyo watulie tu kesho.
Watulie. Basi tulieni tu, lakini mtakuja kujua mapambano yatachezwa wapi. Nikushukuru sana Isri Mohamed.
Nashukuru sana.